Yanga yawafanyia kitu mbaya Waarabu. Imefahamika kuwa Yanga hivi karibuni ilianza mazungumzo na mshambuliaji wake Mkongomani Fiston Kalala Mayele, huku ikipanga kuboresha mkataba wake mpya watakaompa ili abakie kukipiga hapo. Mayele ni kati ya wachezaji ambao waliopata ofa nono na baadhi ya klabu za nje ya nchi zikiwemo Afrika Kusini na kutoka Uarabuni katika nchi za Saudi Arabia na Iran. Mshambuliaji huyo tayari yupo nchini tangu Jumanne saa 6 mchana akitokea DR Congo alipokwenda katika majukumu ya timu ya taifa iliyocheza mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Gabon ambayo aliifungia timu yake bao. Mmoja wa mabosi wa Yanga mwenye ushawishi mkubwa wa usajili amesema kuwa tayari wamempa ofa mshambuliaji huyo ya kuongeza mkataba mwingine wa miaka 3 ambao unafikia zaidi ya shilingi milioni 500 ili abakie hapo. Bosi huyo amesema kuwa pia uongozi huo umemwekea ofa ya mshahara inayofikia dola 12,000 ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 28.6 ambao ni zaidi ya ule mkataba huo wa mwaka mmoja alionao kwa sasa. Aliongeza kuwa akipewa ofa hiyo, meneja wake anayesimamia amekataa mkataba miaka 2 na badala yake wasaini mmoja pekee wenye mshahara wa dau la dola 15,000 ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 35.8. Na nukuu kilichozungumzwa. Tangu Jumatano wapo katika mazungumzo na Mayele pamoja na meneja wake anayemsimamia kwa ajili ya mazungumzo ili tufikie mwafaka mzuri wa kumbakisha. Na tulianza mazungumzo naye mara baada ya yeye kurejea nchini akitokea katika majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo. Hiyo ni baada ya yeye kuomba amalize hilo kwanza, na baada ya hapo tuanze mazungumzo ambayo tupo katika hatua za mwisho. Mazungumzo yanakwenda vizuri, na kama mambo yakienda vizuri kwa yeye na meneja wake kukubaliana na ofa yetu, basi atasaini mkataba kuendelea kubakia Yanga, amesema bosi huyo. Mayele hivi karibuni alizungumzia hilo kwa kusema kuwa, na nukuu maneno yake, kabla ya kufanya mazungumzo na klabu yoyote ile, kwanza nitatoa nafasi kwa timu yangu ya Yanga ili kujua ofa yao. Mimi ninapenda hela, hivyo nitakuwa katika nafasi nzuri ya kuanza mazungumzo hayo mara baada ya kurejea nchini nikitoka kumaliza majukumu yangu ya timu ya taifa, amesema Mayele. Naye meneja wa habari wa timu hiyo Ally Kamwe alizungumzia hilo na kusema hivi, na nukuu alichokizungumza: tulitegemea kupokea ofa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Ni kweli tumepokea ofa kutoka klabu nyingi, lakini tumeseti mipango yetu. Hatupo tayari kupoteza wachezaji wetu bora. Ikishindikana atazungumza na klabu. Hii ni klabu inayotoa fursa. Ukija kuagana vizuri na viongozi unapewa baraka, unaondoka, amesema Ally Kamwe. Mshambuliaji huyo Jumatano mara baada ya kufanya mazungumzo na uongozi wa timu hiyo katika ofisi za GSM zilizokuwepo Selander Posta jijini Dar es Salaam, alikabidhiwa tuzo ya heshima. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.